Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji wa kituo hiki cha Kaimosi, kwa hivi sasa ni hafla tu ambayo imeweza kutamatika, hafla ambayo imekuwa ya siku hii ya leo, hafla ya kufuzu kwa mahafala wa mwaka huu wa 2025. Jinsi unavyoweza kutizama, wengi waliweza kufika wakatarajiwa kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya kufana, na hakika imeweza kukuwa ni siku ya kufana. Mwenzangu, umeonaje hii siku ya leo?
Siku imekuwa yenye kufana sana, ni wengi wamekuwa wenye tabasamu na hivyo hivyo imetarajiwa hivyo, lakini imekuwa hivyo. Kila mtu amefurahia na kila mwanafunzi amekuwa na furaha, kwani iliyoje!
Naam, ni hivyo, wengi wamefuzu, wamepatiwa vyeti vyao. Ni furaha mpwito mpwito iliyo baina ya wao. Umeweza kukutana na mmoja ambaye labda amefuzu siku ya leo?
Naam, nimekutana na wengi ambao hawajajificha bali wameionyesha furaha yao kumaliza chuo na kujiona wamefikia siku ya mahafali na wamevikwa taji na wamefurahi kwa pamoja na wazazi wao.
Naam, unasikia kwamba wamefurahia kwamba ni siku ya kufana, na kweli imekuwa ni siku ya kufana. Mgeni wa heshima amekuwa naibu wa gavana wa jimbo hili la Vihiga, Mheshimiwa Wilberforce Kitiezo, ambaye pia aliweza kuandamana na mbunge wa eneo hili la Hamisi, Mheshimiwa Charles Gimose. Na kwa hivi sasa wameweza kuenda kule kupata mankuli yao. Nitakuwa nikitembea niweze kusikiza ndugu, tunaweza ongea na nyinyi kidogo kidogo tu.
Tujulishe tu kwa majina, tunaona mnatabasamu.
Karibu karibu huko gari ipite.
Karibu, karibu, karibu.
Mwanzo karibu, hiki ni kituo cha Kaimosi.
Wanahabari.
Mwanzo tujulishe majina yako na umefuzu kwenye kozi gani siku hii ya leo?
Naomba niongee kwa Kizungu.
Uonge sawa.
Okay, my name is Wilbur Cheruiyot, a graduate from the Department of Electrical and Electronics Engineering. I've graduated with a diploma certificate
Which year?
2024-2025.
How has been the day?
The day has been good, and I want to thank the Almighty God because He has called for us the weather. The weather has been good, not as like the previous days. And I want to really thank God.
How do you see yourself in the next like 2 to 3 years to come?
Okay, what I can say is that I'm now going to explore, because I'm going to the rest of the world, explore the skills that I've learned in the Kaimosi. And I want to really appreciate the entire Kaimosi fraternity for the skills they have given me. Thank you very much.
What can you tell those who are still continuing here, studying here?
Okay, I can tell them to work hard. This journey of academics is not a very hard. I mean, I know there are challenges, and you don't have to kufa moyo juu ya hizo challenges, because all those challenges, those of us you see we are graduating today, those of us ahead of us, they went through these challenges.
What are some of the challenges that you have encountered when you are studying here?
Because there are too many to mention but a few. There is a challenge of payment of school fees, challenge of food. Sometimes, as they say, kuinama is real.
Kuinama is real.
Yeah.
How did you manage those challenges?
I can say I managed to do with the support of my parents, my friends, and relatives. They were able to assist me one way or the other.
Na kwa hivyo vyema kabisa, that is good. And to the graduates wenye mmevikwa wote kwa pamoja siku ya leo ya mahafali, what can you tell them? Because unajua tunaenda kule wengi na pia unajua ni wengi pia wanatamani pia wakikuwa na rafiki wa karibu ambao anawasaidia kwa wazo inakuwa ni sawa. Unawaambia vipi?
Okay, kwa fellow graduates wenye tumegraduate nao wote, nawatakia kila la heri, na yule ambaye labda atafanikiwa mbele ya mwingine aweze kuita yule mwenzake. Kama umefanikiwa umepata kazi mzuri, unahitaji mtu mwingine, uweze kuchukua yule ambaye labda alikuwa beste wako ama yule alifuzu kwenye mlifuzu kwenye chuo moja Kaimosi.
Asante sana. Kabla tukamilishe, tumeona pale naibu chansela na chansela wakitoa mawaidha pale, umewachukulia vipi?
Na niseme kwanza nawashukuru sababu wametupea motisha especially labda ya kuendeleza kimasomo. Tumeona pia wale wamefuzu wameenda katika, I can call them the higher ranks in education.
Education.
So they have given us a lot of wametupea motisha, that is, I don't know how I can put it in English, but I want to thank them very much.
Asante sana. Huyu amekuwa tu mmoja wa the graduates ambaye hajaificha tabasamu yake na pia ana maneno mengi kwa wale ambao wamefuzu kwa pamoja na yule ambaye angali yuko kwenye chuo. Karibu bibi.
Naam, asante sana. Umeweza kusikia semi mbalimbali kutoka kwao. Tutakuwa tukizunguka pia tukisemezana na wengi wao, tutapatana pia na wazazi ambao wamekuja kusherekea siku hii ambayo wanafunzi wao wamekuwa wakifuzu. Tutaweza pia kupatana na wale ambao ni walimu ambao wamekuwa wakiwafunza wanafunzi hawa. Kama mpiga picha wangu anaweza akakuonyesha kwamba ni shangwe, vifijo na nderemo tu ambazo zinazidi kushuhudiwa kwenye chuo hiki cha Kaimosi. Nikiripotia sauti ya Kaimosi kutoka chuo hiki cha Kaimosi kwenye gatuzi hili la Vihiga, mkoa huu wa Magharibi, naitwa Captain Ukwazi Deman.
Anaitwa Alvin Wachanga the Smasher.